Kigobora. Ah, Kigobora, nasikia wazazi wako wanakulazimisha kuoa eti wewe hutaki, ni kweli?
Ni kweli kabisa. Kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo. Sema sasa eti sasa kitofu kimekudondokea.
Tovuti kimedondokea?
Ndio.
Ndio nini?
Eti jogoo hapandi mtungi.
He, Tina rafiki yangu, ina maana hizi taarifa unazijua leo? Mbona muda mwingi tu jogoo hapandi mtungi?
Na wewe Jessica una uhakika unachokiongea?
Ndio, na uhakika nacho. Kwani hujui?
Hivi Jessica unataka ujinga, si ndio?
Kigobora, unanipiga mimi. Unanipiga mimi. Nenda kuambia wazazi wako.
Nenda kaseme. Kwani mimi naogopa wazazi wako?
Nenda kuambia wazazi wako.
Pumbavu wewe, nenda kamwambie. Kwani mimi naogopa?
Nenda kuambia babako.
Nenda kamwambie baba, kamwambie mama, wote kaenda kamwambie. Pumbavu wewe. Una uhakika unachokiongea? Au unaongea tunachonga? Unaona shanga nini?
Ah, kamba sikuangalie.
Atoka.
Niambie.
Ah, fresh bwana. Kuna mabinti fulani bwana nimekutana nao njiani hapo. Mimi napita tu wananitania.
Tatizo nini?
Ah, wale mabinti wapumbavu. Wapumbavu wale mabinti. Eti wananiambia mimi kitovu kimedondokea.
Kitu kudondokea? Maana yake nini sasa?
Eti jogoo hapandi mtungi.
Jogoo haruki mtungi?
Eh.
Bado sijakuelewa maana yake nini? Mbona zidi kuniweka katika mafumbo?
Wale mabinti wanamaanisha kwamba mimi sina uwezo wa kushiriki tendo la ndoa.
Kigobora. Sasa wewe ndugu yangu utapiga watu wangapi? Eh? Kijiji kizima hiki chote chote hiki kinafahamu kuwa una tatizo hilo. Ha?
Kumbe wewe rafiki yangu unajua mimi kwamba wanakijiji wazima hapa najua mimi na matatizo hayo. Wewe kama rafiki yangu kwa nini hujaniambia?
Wewe ni mtu mzima, inatakiwa ujiongeze. Sasa paka mabinti wanafahamu. Wewe unafikiri mimi sijui?
Sasa kama ndio hivyo, wewe rafiki yangu rafiki mnafiki wewe. Kama unajua kijiji kizima kwamba wananiambia mimi hapa mimi nina matatizo, wewe kama rafiki yangu kwa nini usingeniambia?
Kigobora, wewe ni mtu mzima, inabidi ujiongeze. Wewe si mtu mzima kabisa wewe.
Ah, wewe hamna chochote. Wewe rafiki yangu lakini sio rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayemwambia mwenzake matatizo anayeambiwa. Mimi nasema kumbe mitaani mpaka napiga mabinti za watu, kumbe hilo swala unalijua.
Kigobora, inatakiwa ujiongeze. Wewe ni mtu mzima hapo sasa hivi. Sasa sikiliza. Tuachane nayo, lakini achana hiyo tabia ya kupiga watoto wa watu. Utakuja kupata shida bure. Utakuja kufa. Hiki kijiji sio cha mchezo mchezo hiki. Hebu achana nayo kwanza. Mimi naomba niazime, nilikuwa nakuja nyumbani hapo niazime basikeli yako mara moja, kuna sehemu nataka niende. Lakini ndugu yangu hili ni tatizo kubwa. Irekebishe.
Wewe umeshaniuzi bwana.
Ah, sio nimeshakuuzi.
Wewe sio rafiki, mimi sikufichwa, ni wewe sio rafiki.
Sasa urafiki ni upi?
Ah.
Sasa mtu mzima, wewe mtu mzima kwa nini usijiongeze?
Rafiki gani huo?
Ah. Wewe bwana.
Wewe sio rafiki wa kweli, mimi nakwambia ukweli.
Jirekebishe ndugu yangu.
Haiwezekani watu mimi wanizungumzie vibaya hapo, hamna chochote ambacho unachoniambia wewe.
Lelela kungaya mao. Lelela kungaya mao. Oh mayango lelo. Lelela kukaya mao. Lelela kungaya mao. Lelela kungaya mao. Lelela kungaya mao. Lelela kungaya mao.
Wawili mwenzio analia. Kuna nini? Eti umekosea nini wewe?
Mwanangu kanipiga.
Mwanangu gani?
Kigobora.
Mmemchokoza nini?
Bana sijamchokoza. Kanipiga bila kosa.
Hebu eleza vizuri wewe, maana wewe unaona analia tu, sijaelewa vizuri. Eleza vizuri wewe.
Ni kweli kabisa mwanao Kigobora ametona njiani, tukopo tunatoka zetu kuchota maji. Tumefika zetu njiani na ndoo zetu, tunachota zetu maji. Yeye kapita, sisi tukopo tunacheka na stori zetu. Tulipokuwa tunacheka na stori zetu, yeye katoka zake huko, anaanza sisi tunamcheka yeye, anaanza kutupiga.
Inawezekana kuna kitu nyinyi mmemfanyia. Hana hiyo tabia ya utundu jamani.
Hatujamfanya kitu sisi.
Haya, bahati mzuri Kigobora huyu anakuja. Hakuna tatizo wanangu. Naomba mtulie hivyo hivyo. Kaa chini hapo bwana. Unafahamu hao? Nakuuliza, unafahamu hawa?
Ndio nafahamu.
Ehe, ilikuwaje?
Unajua baba, mabinti wanaboa. Mimi napita zangu. Ghafla nashangaa watu wanacheka nyuma. Nauliza mnacheka nini? Wanasema jogoo hapandi mtungi.
Hey. Sasa ndio nakuwapiga hilo. Maana yake nini jogoo hapandi mtungi? Jogoo si anaweza karuka tu kwenye mtungi, si ana mbawa? Mimi sijaelewa vizuri. Eh? Hebu tafasiri wewe mpaka umewapiga. Imekugusa vipi mpaka unawapiga?
Eti maana yake wanasema mimi sina uwezo wa kuishi na mwanamke yoyote yule.
Lakini mwanangu, si nilikwambia wewe? Siku zote tunapiga kelele ndani na mama yako wewe kuoa. Unaona?
Ila baba mimi nakwambia tu kweli. Nakwambia mabinti utakuja kupata kesi mimi.
Ngoja kaa. Sitaki ukurupuke. Sitaki ukurupuke. Hawa ni mabinti wa watu. Haya, nipige mimi basi upate kesi. Nipige mimi, nipige mimi. Kata kichwa, kata. Kata sasa. Hala? Unataka kuonea mabinti? Mabinti. Asanteni sana, poleni sana. Huyu kawakosea. Kaenda ndivyo sivyo. Hayo nitayamaliza mimi, nende. Poleni sana. Asanteni sana kuniletea hiyo kesi. Nendeni. Lakini mwanangu, haya ndio tunazungumza siku zote na mamako. Kwa nini wewe hutaki kuoa? Hapa pana kizingiti gani wewe? Kigobora, unataka tuseme nini mimi na mama yako mpaka tusikie wewe? Yaani hiyo midevu yako mpaka yote mvi ndio uoe, si ndio? Unataka upate mvi kama zangu? Isha
Unajua baba ameshachanganyikiwa kwanza sasa hivi basi. Sielewi kabisa kwa sababu Ameshachanganyikiwa.
kwenda zako wewe nini? Tunataka uoe, uchanganyikiwe nini? Uchanganyikiwe usichanganyikiwe, wewe lazima uoe. Ha? Unatusumbua hapa siku zote, mamako anakuwekea chakula. Mimi nataka sasa ujukuu bwana. Nitapataje wajukuu na wewe hutaki kuoa? Watakusema watu wengi sana wewe kwa tabia hiyo. Mimi nakwambia kweli. Ah, kwenda wewe mjinga tu. Unamkonyezea nani humo ndani? Na mimi nakufuata humo ndani. Wewe hakunikonyezea mimi wewe. Nini sasa? Lazima uoe bwana. Mimi nataka ujukuu, mimi nataka kunema. Unaambiwa kweli unaleta ujinga hapa. Sasa ujinga Kigobora, tutakorofishana nakwambia. Ah.
Shoga yangu, nasikia Kigobora amempiga Jessica.
Jessica, kisa nini?
Eh. Ngoja nipeleleze huko mtaani, nikishapata hizo habari nitakwambia.
Basi kafuatilia shoga yangu uje unipe ubuyu.
Nitakwambia shoga yangu.
Rafiki yangu Alex. Kuna kitu kinanichanganya sana katika kichwa changu.
Kitu gani tena hiko?
Kila ninapopita mtaani watu wananicheka na kuniambia kitovu kimedondokea.
Kitovu kimekudondokea ndo nini?
Wanasema eti jogoo hapandi mtungi.
Yaani ina maana hauna uwezo wa kuishi na mwanamke?
Ndio wanavyosema.
Lakini Kigobora, unajua lisemwalo lipo, na kama alipo basi laja. Kama una matatizo kama hayo, ni heri uniambie mimi rafiki yako nikusaidie, wala usinifiche. Usinifiche mimi rafiki yako, niambie tu niweze kukusaidia.
Alex, wewe ni rafiki yangu sana wa karibu. Mimi sina tatizo lolote lile. Na laiti ningekuwa na tatizo lolote, mimi ningekwambia. Ila tu mimi nachukia sana wanawake.
Sasa hawa maneno wanatoa wapi wao? Unajua binadamu, sawa, wanafitini sana. Inawezekana aliyekuambia hivyo au aliyekutana hivyo una ugomvi naye. Na kama ni mwanamke, sawa, huenda ulimtongoza akakukatalia. Sasa anaamua kukutangaza kitu kama hicho.
Hilo ni kweli kabisa unaoliongea.
Achana nao. Wanadamu ndivyo walivyo. Wana maneno mengi sana. Usiumie kichwa kwa kitu kama hicho bwana. Alafu kingine bwana, yule mzee sawa, anauza mbegu za nyanya. Alikuja. Si unaona naye?
Ah, yule nilimuona alikuja huku shamba, nilionana naye.
Ehe. Alikuja mpaka huko eh?
Alikuja mpaka shamba huko.
Ana mbegu nzuri unajua yule.
Sana sana.
Ehe, dadangu, bora hata nilivyokutana na wewe.
Niambie mdogo wangu.
Nasikia Kigobora siku hizi ukimtania tu umekula makofi.
Unasema wewe mdogo wangu, mimi kwa macho yangu nimemshuhudia akimpiga Tina na Jessica.
Ehe. Ehe. Sababu nini?
Wamemtania.
Wamemtania nini tena?
Maiviza.
Mayai viza manake nini?
Jongoo hapandi mtungi.